Maji unaona, tulikuwa tunaangalia wote game ya Yanga versus Simba Zanzibar. Hebu niambie maoni yako kwanza, tuanze na ndugu yangu Mpoki Ujuni.
Yeah.
Ehe.
Bwana, mimi nimeiangalia game mwanzo mwisho. Kipindi cha kwanza Yanga walitawala, ikaonekana kama anataka kushinda.
Yanga dakika 10 za mwisho.
Yanga walitawala kipindi cha kwanza, Yes, lakini kipindi kilivyozidi kubadilika, Simba wakageti momentum, wakaongeza morali. Lakini ninachotaka kuwaonya Yanga, Simba ni timu kubwa, Simba ina mashabiki kama mliokuwa nao nyinyi Yanga. Kwa hiyo usitegemee kama pale unaenda kujipigia tu. Simba imesajili, Simba na rais, Simba na mwenyekiti, japo mwenyekiti wao gari lake linawaka kwa nani, lakini ndio gari. Sasa msifananishe gari kugoma goma kuwaka sawa pamoja na uwanjani. Mwisho wa siku sio msiseme tu Yanga bingwa, Yanga bingwa. Usimsifu babako anakimbia, msifu na babako anamkimbiza babako. Kwa mwisho wa siku Simba leo kafanya vizuri, Yanga leo katembelea ulimi, katembelea limi.
Oscar mwana wa Kaliua, hebu tueleze tathmini yako.
Na nadhani Yanga wana kelele nyingi kuliko ubora wa timu.
Sio kweli.
Nisikilize. Hii ni mechi ambayo kama shabiki wa Simba popote pale walipo wanapaswa kulia kwa kupata sare hii ambayo wamepata dhidi ya Young Africans. Yanga wamekuwa na timu bora hapo nyuma karibu season mbili. Lakini this time ni kama timu inaanza kushuka chini. Kelele zao zinazidi kuwa nyingi kuliko ubora wa timu yenyewe. Pale langoni kama kuna mtu anapaswa kumheshimu mno Yanga Afrika ni kuwa na Djigui Diarra kwenye lango lao. Hii sare ni sare ambayo Simba amepoteza alama 2 na Yanga amegain alama 1. Hii ilipaswa kuwa mechi ambayo Simba anaondoka na alama 3 kwa kiwango ambacho amekionyesha dhidi ya Yanga Afrika. Lakini before game kila mtu anafahamu, tazama odds, tazama facts, data zote zinaonekana zinamfavor Yanga kwa sababu amekuwa na matokeo mazuri na performance nzuri. Lakini ukubwa ambao alikuwa nao Yanga kabla ya mechi na alichokionyesha ni vitu viwili tofauti. Kelele zimekuwa nyingi kuliko kile ambacho alikionyesha Zanzibar.
Lakini pia kwa kuongezea, wamepoteza mapato kupeleka mechi Zanzibar. Zanzibar ni sehemu ya Tanzania sawa, ila angalia mashabiki wengi wako wapi. Wazanzibari wangekufuata sisi kwa heshima. Game ingepigwa pale uwanja wa Taifa, na kwa hii sare mliopata nyinyi Yanga, hamwezi kuivaa hii sare kwenye sherehe yoyote. Kisha sasa sherehe watu wanavaa sare. Sare hii haivaliwi. Ila game ijayo Yanga atoke.
Lakini na mimi pamoja na kwamba ndio mtangazaji wa kipindi hiki mahususi, niseme kitu.
Ndio.
Tumecheza vizuri Africans.
Ah, wewe Yanga tu.
Bahati mbaya sana hatukupata matokeo. Hatukucheza vizuri sana. Nimeona kwenye magrupu yetu ya WhatsApp ya watu wa Yanga tunalaumu, sio kipindi cha kulaumiana sicho. Kupata matokeo ya sare. Kwanza lazima tukubali kitu kimoja. Ni mshabiki mwenda azimu tu atakayeamini kwamba Yanga atakayofunga Simba milele. Narudia, katika mpira ya jambo halipo.
Ndio.
Kwa hiyo sisi leo kupata sare na Simba isichukuliwe kama tumepoteza sana. Sasa tungewafunga milele. Kitu hicho kwenye mpira hakipo. Yaani mimi nataka kuambia kitu cha fact. Najua wengine watachukia, lakini haitatokea kwamba timu moja ifunge kila siku yo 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 ayo milele. Haiwezekani.
Kama anacheza peke yake.
Sasa katika hilo na sisi lazima tukubali kwamba wenzetu wamepata sare, wameshukuru Mungu, wamefurahi.
Unajua hapa Tuiweke vizuri. Simba hajapata sare. Aliyepata sare ni Yanga. Kwa aina ya matokeo ambayo yametokea Zanzibar, kwa aina ya matokeo Yanga wanapaswa kesho wapike supu pale Jangwani, mashabiki na wapenzi waende wakanywa supu hadi.
Pumbavu.
Hii ni sare ambayo Simba kapoteza alama 2, Yanga amegain alama 1. Kwa hiyo aliyolazimisha sare ni Yanga, sio Simba. Simba alikuwa anautaka mwendo upo, na Yanga wamekuwa overconfident kwa sababu wamemzoea Simba, wamemfunga mara nyingi hapa back to back.
Na hiyo ndio kitu ambacho kusema kweli lazima tukiondoe. Hii mambo ya overconfidence kwamba unaenda kucheza timu fulani unasema kabisa tutamfunga, katika mpira hakuna hiyo. Hasa dabi. Dabi huwezi kusema eti lazima tutamfunga, hakuna kitu kama hicho.
Yeah.
Itatufundisha kwamba next dabi tutakoingia kwamba tuingie na tahadhari. Hata ukiwa bora namna gani, kuna siku unaweza ukapigwa na timu ambayo sio bora. La mwisho ambalo ningeshauri hawa watu ni mwaleta mahsusi Johannesburg waje wale bata.
Ndio.
Hawa kazi yao wakitoka mlima sehemu zao kuu Mlimani City, wakiingia wapi wapi
Yombo. Yombo. Huyo anakaa Yombo.
Leo nimewaleta hapa Joburg, na umeangalia mpira, kumbe mmekuja na hela yenu.
Yaani wewe ndio umetuleta. Tuokote basi, tuokote pale mbele ya kamera. Si umetuleta?
Yaani mwokote vipi? Niwape marani?
Tuokote.
Sema nyinyi mna njaa. Niwape randi ngapi ngapi? Hebu ngoja niwape.
Ila kwa kumalizia kabisa, kocha wa Yanga atoboi miezi afiki.
Hebu acha kutuombea mabaya bwana.
Nakwambia.